Bitunu mke wangu, si kibwengo huyu, ni mke mwenzako. Asumani, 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 nimekutaja mara tatu. Msiniletee ujinga, nitakumwaga ubongo sasa hivi hapa. Naomba utoke na huyu shumileta wako kabla sijapandisha mashetani yangu. Mimi shumileta? We bibi, mbona unataka kunitoa pombe kichwani? Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Wewe, mimi sikuogopi. Huwezi ukanichukulia mume wangu halafu nikuchekechekee tu. Nitakufunua komwe lako hilo kama kifuu cha nazi sasa hivi hapa. Mke wangu, we umezeheka, wacha ugomvi. Mimi nitalala sebuleni na kibibi. Nitakutoa meno wewe Athumani. Hivi unadhani mtu akizeheka ndo hana wivu? Hembu ondoka na huyu kibwengo wako nisije nikawafanya kitu kibaya. Naenda nyumbani. Kibibi, kwa hiyo unanikimbia? Kwa mkofi huo uliopigwa, nikipigwa mimi meno yote ya sebleni sina. Wacha niondoke. Halala, demu yule anaondoka. Huyu Bitunu kaniharibia ratiba leo. Yaani wewe mwanaume ni mpumbavu, huna akili, umeshindwa kulea familia, alafu bado unakuja na michepuko hapa nyumbani. Yaani jana mngethubutu kuingia ndani kwenye hii nyumba, leo yangekuwa ni mazishi. Mke wangu, zile ni pombe tu, nisamehe. Lile swala likijirudia tena, utanitambua vizuri Athumani. Zuena, nataka unielewe vizuri mke wangu. Leo sitaki ugomvi kabisa na wewe. Ile pesa niliyokuachia pale mezani ni pesa ya matumizi, sio pesa ya kulipa madeni tena. Sawa mme wangu, usijali. Umeacha shingapi? Nimeacha 30,000, pesa ya matumizi ya siku tatu. Kesho sitatoa pesa tena. Kwa heri. Sijapata kuona mwanaume mjinga kama huyu. Heti 30,000 nitumie kwa siku tatu? Haiwezekani. Kesho atatoa pesa nyingine ya matumizi hapa. Zai, kesho mi naondoka, narudi mjini ili nikajiandae niende masomoni. Hakika nitakumisi sana kipenzi changu. Hata mimi nitakumisi sana Boaz, nishakuzoea mwenzio. Natamani niondoke na wewe Zai, lakini ndio hivyo tena. Huyu mjinga Mariamu ananisindikiza kwenye hii safari, lakini usijali, naamini ipo siku tutakutana tena. Sawa Boaz, mi mwenyewe naamini ipo siku tutaonana tena. Nitakupatia namba zangu za simu, utanipigia muda wowote ule ukinimisi. Oya Dingi na Bimdashi, mi bwana leo na jambo langu. Nimepata mchumba mitaa ya kati hapo Chobingo, nataka nioe. Majoka, wacha kunchekesha mie. Lini teja kaoa? Oa Dingi, usinichukulie hize, mi nipo serious. Kuna mtoto wa mtu nimempenda hapo mitaa ya kati, mi nataka nioe kweli. Hapana, hapa hamna muoaji. Haramia mkubwa wewe waweza kukaa na mtoto wa mtu? Athumani, mimi sioni kama kuna haja ya kumkataza mtoto kuoa. Tumwache aoe, huenda ndo njia yake ya kubadilika hiyo. Ataacha kuvuta unga, kuvuta bangi na kurudi usiku wa manane hapa nyumbani. Bitunu, una uhakika atabadilika huyu? Mimi nitabadilika faza. Hata mimi naamini atabadilika. Hapa cha msingi tuanze kuchangisha mahali ili aoe. Okay, sawa. Oh, karibu sana Zuena kipenzi changu. Asante sana baby, yani leo nimekumisi. Nimekumisi pia, karibu ndani basi. Haya, asante. Hivi hamna mtu anayeniona kweli hapa? He, yule si mke wa Sudi yule anaingizwa magetoni. Toba, ngoja nikamsanue Sudi. Zai, mbona unatapika? Najisikia kichefuchefu. Zai, kwa hiyo una mimba? Na kama ni mimba, nina uhakika 100% itakuwa ni ya Boaz, kwa sababu hukuwahi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote hapa kijijini. Hivi unajua kwamba hilo ni tatizo? Itakuwaje Malikia Mariamu akijua?